Bali, leo ningependa tujikumbushie hasa kuhusiana na changamoto za ngozi. Kwanza unatakiwa kufahamu kwamba ngozi ni kiungo muhimu sana ambacho kinaweza kikamsaidia mtu kwa masuala tofauti. Kwanza kabisa inasaidia wewe kustabilize joto la mwili wako au temperature, inasaidia manake joto isizidi sana. Kwa hiyo inasaidia yaani mwili kutokupata joto mno. Lakini vile vile ni kama kinga ya kwanza ambayo itazuia kupambana na bakteria, virus na fungus vinavyoingia mwilini. Kwa hiyo haitaruhusu kirahisi kupita. Lakini vile vile ngozi inasaidia kusense. Kwa namna kama hiyo na kazi nyingine nyingi za ngozi. Sasa njoo tuangalie matatizo ambayo yanatokana na nini, ambayo yanawapata watu kwenye ngozi. Kuna matatizo mengi sana. Tatizo la kwanza kabisa nianze na hili tatizo la acne zinazofahamika kama chunusi. Tatizo la chunusi, kuna chunusi za aina nyingi. Kuna chunusi ambazo zinaleta wekundu kwenye ngozi, kuna chunusi ambazo zinaleta weusi kwenye ngozi, kuna chunusi nyingine inakuwa ni kama inakuwa inaleta ni kama viuvimbe kwenye ngozi. Kwa hiyo zote zile ni aina za nini? Za chunusi. Sababu kubwa ya chunusi kwanza kabisa ni bakteria wa ngozi. Bakteria wa ngozi wakishazidi basi huwa wanapelekea nini? Hiyo changamoto. Lakini sababu kuu kuliko zote ni mabadiliko ya homoni. Na ndio maana mabinti wengi walio baada tu ya kubalehe pale ndo matatizo yanaanza. Vijana wengi baada tu ya kubalehe ndo matatizo yanaanzia pale. Ambapo manake homoni kuchange yanapelekea uzalishaji mkubwa wa mafuta mwilini, ambayo hayo yanapelekea changamoto hizo za nini? Za acne au changamoto za nini? Changamoto hizo za chunusi. Ukiachana na changamoto ya chunusi, zipo changamoto nyingine. Kuna changamoto zipo za ngozi, mfano ngozi kuna viupele vinatokeza maji vinafahamika kama eczema. Vile vyote vile vinatokana vile vile na bakteria, mfano kwa kutumia maji. Kuna baadhi ya bakteria ambao wanaishi kwenye maji, basi unaweza ukajikuta unapata nini? Unapata changamoto hiyo. Lakini ukiachana na changamoto hiyo ya eczema, kuna changamoto kama vitiligo, ile mtu ambaye unakuta ngozi imeanza kubadilika. Ile tunasema kwa sababu ya ngozi yake imekosa pigment, ambayo pigment ndio inayoipa asili au rangi ngozi yake. Sisi tunaelewana. Lakini kuna warts, yani vinakuwa kama vimasundosundo hivi. Warts mara nyingi zinatokeaga ukeni, lakini zinaweza kutokea sehemu nyingine za mwili, kwa sababu ile ni ugonjwa kama magonjwa mengine, inatokana hasa na virus, Human papilloma virus, ambao hawa hushambulia mwili. Lakini wakati mwingine zinaweza zikasababishwa kwa sababu tu ya kinga ndogo ya mwili, kwa hiyo mtu anaweza kujikuta anapata changamoto kama hiyo. Kwa kifupi niseme kama una changamoto kama hizo, hakikisha unawasiliana nasi, unapata matibabu ya uhakika ili kumaliza changamoto. See you at the top.